Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Maswali kwa Waziri Mkuu.
Maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Muulizaji wa kwanza atakuwa Mheshimiwa Lucy Simon Magereli.
Tarehe 4 mwezi wa pili, naibu waziri wa mambo ya nje wakati wa majumuisho ya taarifa za kamati ya kudumu ya miundombinu na viwanda na biashara alitoa kauli ndani ya bunge lako iliyomaanisha kusema serikali imejizatiti kukuza mitaji yake yenyewe ili kuacha kutegemea mitaji ya uwekezaji na misaada kutoka nje, akimaanisha kusema kwamba wawekezaji, na alitamka akisema wawekezaji wengi ni wezi na wana mikataba ya kinyonyaji. Je, huo ndio msimamo wa serikali kuhusu wafadhili na wawekezaji wa nchi hii?
Najaribu kulipima hilo swali kwa sababu sina hakika kama naibu waziri wa mambo ya nje alisema hivyo. Maana ni swali ambalo linahitaji reference. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Msimamo wa serikali ni kukaribisha wawekezaji kuwekeza kwenye sekta zote za kibiashara, na tunatoa fursa hiyo kwa mwekezaji yoyote wa ndani mwenye uwezo na wale wa nje wanakaribishwa. Serikali tumefanya kazi kubwa ya kujenga mazingira ya uwekezaji mzuri hapa nchini. Tuna ardhi ya kutosha na tumetoa maelekezo katika halmashauri zote kutenga ardhi kwa ajili ya kufungua milango ya wawekezaji wanaotaka kuwekeza kwenye sekta ya ardhi. Lakini pia tuna madini, tuna sekta nyingi ambazo kila mmoja anataka kuwekeza ana uhuru wa kufanya hivyo. Serikali jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mifumo rahisi ya kumwezesha mwekezaji kuwekeza biashara yake na kufanya biashara yake katika mazingira rahisi. Lakini pia serikali inajitahidi kukutana na wawekezaji wakati wote, kuzungumza nao ili kusikia changamoto ambazo zinawakabili kwenye uwekezaji wao. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameendelea kutoa wito wa ujenzi wa uchumi wa Tanzania kupitia viwanda, na sehemu kubwa ya viwanda vinakaribisha wawekezaji ili waweze kuwekeza. Kwa nataka nitoe nafasi hii kutoa wito kwa wawekezaji wote nchini na wale wa nje kuja Tanzania kuja kuwekeza. Sekta za uwekezaji ziko nyingi, serikali inajenga miundombinu, tumejenga barabara nzuri za kufanya biashara zao, tunaendelea kuboresha reli, tunaendelea kuboresha shirika la ndege. Malengo yetu na lakini pia tunaboresha usafiri wa majini. Malengo yetu ni kumwezesha mwekezaji huyu, mfanyabiashara huyu kufanya biashara yake katika mazingira rahisi. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa serikali wa kuhamasisha uwekezaji, na kwamba tutawalinda wawekezaji wale wanaojenga viwanda vya ndani, na tutalinda viwanda vya ndani ili viweze kufanya biashara yake vizuri zaidi.
Mheshimiwa Edwin Sanda.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, natamani sana kujua, je, mpaka sasa serikali imechukua hatua gani kuhakikisha kwamba tunaboresha na kurahisisha mazingira ya kufanya biashara nchini?
Swali hili la mpango au mkakati wa serikali wa kuboresha biashara, kama ambavyo nimesema kwenye swala la awali kwamba serikali imejenga mazingira mazuri ya kuwezesha kufanya biashara. Serikali inatambua kwamba wafanyabiashara ndio wanaochangia pato la serikali hapa nchini, na katika kuongeza pato, kuchangia pato la serikali, lazima tuhakikishe kwamba wafanyabiashara wote, wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wa kati, wafanyabiashara wadogo, wakiwemo wamachinga, mamalishe, lazima tuwape fursa ya wazi pana ya kuweza kufanya biashara hiyo, kwa sababu wao wanachangia sana pato hili. Kwa hiyo katika uchangiaji wa pato hilo, maanake lazima serikali sasa tuendelee kuhamasisha wafanyabiashara, tunaendelea kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira mazuri ya kufanya biashara maeneo yote, na Watanzania wote ni mashahidi. Mheshimiwa Rais wetu pia Kama ambavyo nimesema awali, mmeona juzi jitihada za kutoa vitambulisho kwa ajili ya kuwatambua wafanyabiashara wadogo ili waweze kuratibiwa maeneo yao, wafanye biashara vizuri. Lakini pia wafanyabiashara wakati nao huko mpango unaendelea na Wizara ya Viwanda Biashara kuhakikisha kwamba wanakutana na waziri kujua mwenendo wa biashara kwenye maeneo yao, wafanyabiashara wakubwa. Na mnajua wote kwamba tunalo baraza la wafanyabiashara ambalo pia lina mwenyekiti Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amekutana na wafanyabiashara mara kadhaa ili kusikiliza matatizo wanayokutana nayo katika utendaji, katika uendeshaji wa biashara zao. Kwa hiyo mkakati wa kuongeza biashara, kupanua wigo wa biashara au kujenga mazingira mazuri ya kibiashara unaendelea, ikiwemo pia na upanuaji wa sekta zinazosaidia wafanyabiashara kufanya vizuri kwa maana ya kujenga miundombinu. Barabara zote nchini kama nilivyosema awali zimepanuliwa, barabara zinaunganisha mikoa. Kwa hiyo mfanyabiashara ana uwezo wa kufanya biashara kutoka Katavi mpaka Dar es Salaam akipita kwenye barabara nzuri. Tumenunua ndege, wale wote ambao wanataka kufanya biashara za ndege za ndani na mpango wetu kwenda nje wanayo fursa ya kufanya hilo. Lakini pia usafiri majini, Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria, tunajenga meli mpya ili ziweze kusafirisha abiria na wafanyabiashara kutoka eneo moja mpaka jingine. Kwa hiyo shughuli, jitihada zote hizi, lengo letu ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya biashara katika mazingira mazuri, na huo ndio mpango wa serikali. Nataka niwahakikishie wafanyabiashara kuendelea kupanga mipango mizuri kwenye mpango wa biashara zao. Serikali inaendelea kuwaunga mkono, na pale ambako wanapata matatizo yoyote kwenye biashara tutaendelea kukutana pamoja na waziri yupo, lakini pia ofisi yangu iko wazi, tunawakaribisha kuja kuzungumzia changamoto ambazo zipo. Lakini muhimu tufate kanuni na sheria na taratibu ambazo zinakuruhusu kufanya biashara yako. Asante sana.
Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na songombingo iliyoipelekea zao la korosho kwa msimu uliopita ambao sasa hivi tunaendelea nao kukosa soko, jambo lililopelekea serikali kuingilia kati na kutangaza kwamba inaenda kununua korosho za wakulima. Lakini hadi leo wakulima walio wengi hawajapata fedha zao, wakati korosho tayari zimeshachukuliwa na serikali. Lakini sio hivyo tu, kuna baadhi sasa wakulima wameanza kulipwa kidogo kidogo, lakini kinachoishangaza wakulima wengi wanalipwa shilingi 2,600 kwa kilo, kinyume na Mheshimiwa Rais alivyoitangaza kwamba korosho anaenda kuzinunua kwa shilingi 3,300 kwa kilo. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nini kauli ya serikali kulingana na hii sarakasi inayoendelea sasa hivi kwenye zao hili la korosho? Kwa sababu sasa hivi msimu wenyewe unakwenda kuisha, lakini bado wakulima malalamiko ni makubwa sana. Nini kauli ya serikali?
Katika kipindi hiki cha bunge cha wiki mbili hizi, swala korosho limezungumzwa sana na wizara, kwa maana serikali imetoa ufafanuzi sana namna ambavyo tunaendelea kufanya malipo ya zao la korosho kwa wakulima wanaolima zao hili walioko kwenye mikoa hii mitano: Ruvuma, Mtwara, Lindi, Pwani na Tanga, ambako sasa wako kwenye masoko. Tunachosema zao la korosho si kwamba lilikosa soko, lilikosa bei nzuri. Soko watu wanunuzi wapo, lakini lilikosa bei nzuri. Pale ambako wanunuzi walikuwa wananunua bei ya chini sana kuliko hata ile bei ya dunia kwenye soko la dunia, na ilikuwa imletee faida mteja, mkulima. Kwa nia mzuri ya Mheshimiwa Rais akaamua korosho hizi sasa tunanunua kwa shilingi 3,300 bila makato yoyote yale. Na kwa hiyo serikali, Mheshimiwa Rais alipotoa kauli, sasa bodi ya mazao mchanganyiko yenye dhamana kisheria ya kununua mazao na kutafuta masoko popote pale, na hasa kwa mazao ambayo yanaonekana yanasuasua kupata masoko, ilianza kazi yake, imetafuta fedha, ilikuwa ishajua baada ya kufanya tathmini kiwango cha korosho kitakachozalishwa, gharama zake, wana uwezo nalo, wameanza kazi hiyo na sasa wanaendelea. Sasa tamko la Mheshimiwa Rais kununua korosho kwa shilingi 3,300 kwa kilo, maanake anazungumzia standard grade, ile bei kwa korosho Yenye ya daraja la kwanza. Bodi ya mamlaka korosho, bodi ya korosho Tanzania inayo sheria. Kwa kuwa zao la korosho lina gredi 1, 2, iko sheria inayoongoza bodi ya korosho kwamba korosho zote daraja la pili zitauzwa 80% ya bei ya daraja la kwanza. Kwa bei iliyotamkwa ni ya daraja la kwanza. Kwa unapokuwa na korosho daraja la pili, maana yake sasa unarudi kwenye sheria yetu, mkulima huyu atalipwa kwa bei ya daraja la pili kwa sheria ile ya 80% ya bei ya daraja la kwanza. Kwa hiyo ndicho ambacho kinafanyika. Kwa hiyo ile 2600 ni calculation ya 80% ya bei ya daraja la kwanza. Lakini malipo haya yanaendelea vizuri, na kama vile tujua kama swali litakuja tena na wakati wote, kwa kuwa timu iliyoko kule Mtwara inaendelea kutoa taarifa. Mpaka jana tumeongeza tena bilioni 100 na sasa inafanya zaidi ya bilioni 500 kulipa, na mahitaji yetu sisi ni bilioni 700. Kwa hiyo nyingine wakishamaliza tunaongeza na kuhakikisha kumaliza, na kama ambavyo unajua niliingilia kati mchakato mzima na kuwapa tarehe ya mwisho ya kulipa wakulima ambayo ni tarehe 15. Tuna uhakika kufikia hii siku hiyo tutakuwa tumefikia kiasi kikubwa cha malipo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wakulima kwamba malipo yanaendelea na sehemu kubwa ya wakulima tumeendelea kuwalipa, na hasa wale walioko chini ya 1500, lakini sehemu kubwa ya malipo ambayo yanakuja sasa ni wale wa zaidi ya 1500. Uhakiki ushafanyika na malipo wanatambulika, na sasa utaratibu wa kulipa ambao unaendelea ndio ambao utawafanya wakulima sasa kila mmoja aweze kupata fedha yake. Nataka niwahakikishie wanunuzi wa korosho, nataka niwahakikishie wakulima wa korosho kwamba korosho zote kama ambavyo tumetamka mara zote kwamba tutazinunua zote kama ambavyo imekubalika. Lakini taratibu zinazoendelea hizi ni utaratibu tu ambao unatufikisha kuwa tunalipa kwa uhakika zaidi, ili tujue mkulima anayelipwa kuwa ndiye mwenye mali na ndio anayelipwa. Huo ndio mkakati ambao unaendelea kwa sasa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wenzangu, na hasa mnaotoka kwenye maeneo ya korosho, muwe na amani kabisa. Serikali inaendelea na utaratibu wa kulipa na tutawalipa wakulima wote kwenye maeneo yote, na wakulima wenyewe wawe na imani na serikali yao na mpango ambao unaendelea kwamba kila mkulima aliyepima korosho zake atafikiwa na atapata malipo yake.
Wiki mbili zilizopita Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa mkoani Mtwara na akatoa maagizo kwa timu zote zinazofanya uhakiki wa kupitia mashamba ya wakulima ziwe zimekamilisha zoezi lile ifikapo tarehe 5 mwezi wa pili. Mheshimiwa Spika, leo tunapoongea tarehe 7 ya mwezi wa pili, wakulima wengi wenye korosho zinazoanzia tani 1.5 na kuendelea bado hawajafikiwa na zoezi hili la uhakiki. Sasa nitaka kupata majibu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kwa kuwa mpaka leo bado watu hawajafikiwa na uhakiki, nini kauli ya serikali kwamba inaongeza siku za uhakiki au kwamba zoezi ndio limekwama, limefikia pale mwisho, ili tupate kujua na wakulima waweze kujua, kwa sababu hawaoni hizo timu za uhakiki zikiwaendea kwenda kuhakiki.
Mchakato wa uuzaji wa zao hili la korosho, kulikuwa na eneo ilikuwa lazima tufanye uhakiki, hasa wale wenye korosho za zaidi ya kilo 1500. Na ili kuwatambua ilikuwa lazima tujiridhishe kama je korosho ni zake kwa kufanya uhakiki. Awali utaratibu huu ulikuwa unafanywa na bodi ya mazao mchanganyiko pekee, jambo ambalo lilihusisha watumishi wengi, lakini bado walikuwa wakidhi mahitaji ya ukubwa wa maeneo ya wakulima wa korosho. Na baada ya kugundua kwamba kulikuwa na tatizo hilo, nilipokuwa mkoani Mtwara, sasa nilitoa maelekezo mapya na nilikwenda tarehe 27. Kuanzia tarehe 27 ndio nilitoa maagizo kwamba sasa utaratibu wa uhakiki sasa ushuke chini, uhusishe mamlaka za serikali za mitaa kwa maana ya halmashauri, ambako pia tunajua tuna mkuu wa wilaya mwenye kamati ya ulinzi na usalama, lakini tuna mkurugenzi na afisa ushirika, maafisa kilimo, waunde timu zifanye kazi ya uhakiki baada ya kuwa wamepewa majina ya watu wao wenye kilo zaidi ya 1500 kwenye maeneo yao. Sasa hizi wilaya zina utofauti wa ukubwa na idadi ya wakulima. Kwa hiyo kuanzia tarehe 28 kama walikuwa wameshaanza kujipanga mpaka leo tarehe 5, inaweza kuwa baadhi ya wilaya ambazo ni kubwa sana kama ambavyo unasema mheshimiwa, inawezekana pia hawajakamilisha, lakini zoezi hilo halikomi na kuwaacha ambao hawajahakikiwa kuwa wasihakikiwe. Maana ilikuwa ni Tarehe ya kimkakati kwamba wahakikishe wanafanya kwa haraka, wanawafikia wakulima ili kila mmoja awe ameshahakikiwa. Lakini uzuri ni kwamba wilaya kadhaa ambazo zina idadi ndogo ya wakulima waliolima korosho na kufikia 1500, zoezi limekamilika na sasa wanasubiri ulipwaji. Na wilaya zile kubwa kama Tandahimba na Nyamba, Newala, Masasi na Nyumbu na Liwale na Chingwea, karibu wilaya nyingi kama vile Rufiji ni wilaya kubwa, na kama bodi ile ilikuwa na idadi ndogo ya watu wa kuhakiki, kuna uwezekano wakaongeza. Na sisi tunasema muhimu zaidi wakulima wafikiwe, wahakikiwe, kila mmoja aweze kupata haki yake. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, kupitia Mheshimiwa mbunge, kwamba kila mkulima atahakikiwa, lakini naamini mpaka tarehe 5 idadi kubwa, kwa sababu ya msisitizo, watakuwa wameshafikiwa na wote watalipwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na hali ya kusuasua katika utekelezaji wa miradi ya REA kufikisha umeme vijijini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi serikali imejipanga vipi kuhakikisha kwamba miradi hii sasa iweze kwenda kwa kasi na wananchi wa vijijini waweze kupata umeme, kwani umeme ni maendeleo? Ninaomba jinsi mlivyojipanga na kuhakikisha kwamba miradi hii sasa ya REA itakwenda vizuri katika nchi yetu.
Malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa kila eneo kadiri tulivyokubaliana na mikataba na wale wakandarasi wanaojenga kazi hiyo. Na pia sisi na waziri tunapopita huko tunafuatilia mwenendo wa utekelezaji wa miradi hiyo ili tujiridhishe vijiji vyote vilivyoingia kwenye orodha viweze kutekelezwa, vipate umeme kadiri ya muda tulivyokubaliana na wakandarasi wetu. Lakini tambue kwamba hapa katikati kulikuwa na mgogoro kidogo kati ya wazalishaji nguzo na wamiliki wa mashamba yanayozalisha nguzo, kwa hasa walipokuwa wanatofautiana kuhusu kodi. Na jambo hili nilipolipata mezani kwangu nilifanyia kazi kwa kuita mamlaka zote kupata maelezo ya msingi ili kuhakikisha kwamba kazi inaendelea. Mgogoro ule, nataka niseme na ushukuru sana mkoa wa Iringa na wilaya zake zote pamoja na mkoa wa Njombe na wilaya zake zote kwamba tatizo walikuwa wanabishana nalo la ulipaji kodi la ambalo lilikuwa lina hasa linagusa kwenye tafasiri ya sheria lilikwisha na kazi inaendelea vizuri. Wazalishaji nguzo wanaendelea kuzalisha nguzo na wale wakandarasi wanaendelea kupelekewa nguzo kwenye maeneo yao na kazi inaendelea vizuri. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge wenzangu na hasa mheshimiwa mbunge uliyetaka majibu na Watanzania wote kwenye vijiji ambavyo vimewekwa kwenye mpango wa utekelezaji wa umeme kwa ajili ya kupeleka umeme, umeme tutahakikisha unakwenda kwenye maeneo yote. Serikali inayo fedha kuwalipa wakandarasi, wakandarasi na wao wanawajibika kutekeleza kwa mujibu wa mikataba, na wale wote ambao tumesaini mikataba ya kuzalisha nguzo waendelee na kazi hiyo. Pale ambako wanatakiwa kutekeleza masharti maeneo wanayozalisha nguzo wafanye hivyo, kwa sababu uzalishaji huo na malipo yote ni ya kisheria. Na kwa kuwa wameendelea kutekeleza jambo hili, tumemwachia kazi mkuu wa mkoa wa Iringa kusimamia kuwa wazalishaji wanaendelea vizuri na kazi yao, na wakandarasi wanaoingia kwenye wilaya hizo wanapewa mizigo yao na wanasafiri kwenda kwenye maeneo yote ili kazi iweze kuendelea. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, zoezi la usambazaji umeme linaendelea. Na kama kuna tatizo la kusuasua huko, waheshimiwa wabunge, mtupe taarifa ili waziri na yeyote mwenye dhamana anaweza kwenda kuona tatizo liko wapi ili tutatue tatizo. Malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunapata umeme maeneo yote ili Watanzania mpaka kwenye ngazi ya vijiji, kama ambavyo mmesikia sasa uwekaji wa umeme tunaweka kwenye nyumba zote, ya bati, sio kwa ya bati, ili Watanzania wapate mwanga. Malengo yetu tunaamini yatakamilika, na pale ambako kutakuwa na tatizo tutashughulikia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, suala la kuongeza mishahara kwa watumishi wa umma sio swala la utashi wa mtu, bali ni swala la kisheria, na swala hili ni swala la kisheria namba 8 ya mwaka 2002 ya utumishi wa umma pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2003 pamoja na kanuni zake za 2003. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni lini sasa serikali itaacha kukiuka sheria hii namba 8 ya mwaka 2002 ya kutopandisha mishahara kwa watumishi wa umma? Sasa serikali ni lini rasmi tuambie itapandisha mishahara kwa watumishi wa umma?
Hiyo sheria inasomekaje?
Asante sana Mheshimiwa Spika. Sheria hii kwa ufupi ni kwamba inaeleza kuwapandisha watumishi. Ni sheria namba 8 ya mwaka 2002 ya utumishi wa umma ambayo inaeleza kupandisha mishahara pamoja na stahiki mbalimbali za watumishi wa umma. Mheshimiwa Spika.
Si ungetusomea basi hiyo sheria inavyosema? Sio kila mtu ana nakala. Hata waziri mkuu hana nakala, hawezi kukariri sheria zote.
Mheshimiwa Spika, swala basi kwa ufupi ni kwamba linahusu kupandisha mishahara kwa watumishi wa umma. Ndio logic sasa la swali hili Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu tafadhali.
Serikali haijakiuka sheria unayoitaja kama inasema hivyo kwa kutolipa nyongeza mishahara. Serikali lazima iwe na mipango, na mipango ile ya ndani ya serikali lazima imnufaishe mtumishi au yeyote ambaye anapata stahiki hiyo. Na nia ya serikali kwa watumishi ni njema bado, ya kuhakikisha kwamba wanapata mishahara, wanapata stahiki zao, wanalipwa madeni yanayozalishwa kutokana na utendaji kazi wao. Hiyo ndio nia njema ya serikali na tunatekeleza. Lakini pia kwenye eneo la mishahara hili, Watanzania wote na wafanyakazi mnajua kwamba nchi hii tulikuwa na idadi kubwa ya wafanyakazi na wengine hawakuwa wafanyakazi kwa mujibu wa orodha, na wote walikuwa wanalipwa mishahara na posho mbalimbali. Kwa ili kutambua nani anastahili kupata mshahara kiasi gani na kwa wakati gani, serikali ilianza na mazoezi makubwa mawili. Moja, tulianza kwanza kuwatambua watumishi halali na hewa. Na baada ya kuwa tumekamilisha zoezi hili, baadaye tulikuja kutambua watumishi wenye vyeti stahiki vya kufanya kazi hiyo kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma. Baada ya kuwa mazoezi yote yamekamilika, huku pia tukiendelea kulipa na madeni ya watumishi ambao tumewatambua, lakini pia tumeendelea, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameunda bodi ya mishahara, tume ya mishahara na motisha. Baada ya kuwa tumemaliza kutambua watumishi stahiki, sasa tume ile inafanya mapitio sasa ya kada zote za utumishi wa umma na viwango vya mishahara yao ili kutambua stahiki ya mshahara huo na kada hiyo, baada ya kugundua kwamba ziko tofauti kubwa za watu wenye weledi wa aina moja, wamesoma chuo kikuu kimoja, lakini wanapata ajira kwenye sekta mbili, mmoja anapata milioni 20, mwingine milioni 5. Jambo hili kwenye utumishi halina tija. Kwa hiyo nia ya Mheshimiwa Rais kuunda ile tume ni kufanya tathmini mzuri ya kutambua weledi wa kazi, lakini pia itahusisha na uwajibikaji mahali pa kazi, lakini pia na tija inayopatikana mahali pa kazi ili alipwe mshahara unaostahili. Kwa jambo hili inatakana limechukua muda katika kuhakikisha kwamba tunafikia hatua hiyo, na kwa hiyo inawezekana Mheshimiwa mbunge ukasema kwamba serikali haijatimiza jukumu lake, lakini nataka niwahakikishie kwamba taratibu hizi tunataka tunalenga kuhakikisha kwamba kila mtumishi anapata mshahara kulingana na weledi wa kazi yake au daraja lake, ili kuondoa tofauti ambazo zipo za kiwango cha mishahara ambazo zinapatikana kwenye maeneo haya, watu wakiwa wana weledi wa aina moja. Kwa hiyo tutakapokamilisha kazi hii, na kwa bahati nzuri ile tume ishawasilisha taarifa tayari serikalini, na serikali kupitia ofisi ya Rais utumishi wa umma inaendelea kuipitia. Wakati wowote inaweza kutoka taarifa za matokeo ya ile tume. Kwa hiyo niwahakikishie watumishi wote nchini, kwanza muendelee kuwa watulivu, lakini mbili, muendelee kuiamini serikali yetu, lakini tatu, serikali inayo nia njema ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba watumishi wote wanatendewa haki yao stahiki. Na kwa bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais wetu amekutana na viongozi wa vyama vya wafanyakazi, ameeleza vizuri haya na viongozi wamepata nafasi ya kueleza changamoto zilizo kwenye sekta ya kazi, na serikali tumechukua za changamoto zote tunazifanyia kazi, na kwa bahati nzuri mjadala wetu na vyama vya wafanyakazi unaendelea vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge ambaye pia umewazungumzia wafanyakazi, uendelee kuwa na imani na serikali. Utaratibu wetu ni mzuri na unalenga hasa Kuleta tija kwa mfanyakazi ili aweze kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo wakati wote kazi itakapokamilika tutatoa taarifa kwa wafanyakazi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikuulize swali moja. Nchi yetu imepata bahati ya kuandaa mashindano ya vijana ya Afrika, maana AFCON. Sasa nilikuwa nataka nijue tu kwamba kwa sababu kutakuwa na wageni wengi akiwepo rais wa dunia wa mpira na wageni tofauti ambao wanakuja kuangalia wachezaji wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na ugeni wa kutosha. Nikitaka kujua tu kwamba tumehusishaje mashindano haya na utalii wa nchi yetu ili kuutangaza na kuwafanya wageni hao wawe mabalozi watakaporudi kwao.
Kwanza Mheshimiwa Spika, nataka nitumie nafasi hii kwanza kuipongeza Wizara ya Habari, Utamaduni, Michezo kwa kazi mzuri waliofanya ya ushawishi kwa shirikisho la mpira la miguu duniani kuleta mashindano haya kwetu nchini Tanzania. Na pongezi hizi pia zifikie chombo chetu au shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa jitihada zake za kuratibu vizuri jambo hili kutoka tulipopata dhamana hiyo mpaka hatua tulioifikia. Na Tanzania kupitia serikali hii ya awamu ya tano imeridhia mashindano hayo kufanyika hapa Tanzania, na yanafanyika mwaka huu wa 2019 ambako vijana wetu sasa watapata fursa ya kushiriki kutoka ngazi ya awali mpaka kwenye fainali, kama timu zetu zitafika fainali, na ndio tunaomba timu zetu ifike fainali ili sisi kama wenyeji tuweze kufika kwenye final, na ikiwezekana pia tuchukue kombe la dunia la Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, serikali imejiandaa kupokea wageni wote wanaokuja kushiriki mashindano haya hapa nchini, na serikali inaendelea na maandalizi hayo kwa kushawishi sekta zote zitakazonufaika na uwepo wa wageni hao kuja hapa nchini Tanzania. Vikao mbalimbali vinafanywa na wizara pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na wadau mbalimbali wanashirikishwa, na serikali tunajua kazi kubwa inayoendelea kufanywa, na tunatambua kwamba tutapokea wageni wengi akiwemo rais wa FIFA hapa nchini, na tunaendelea kujenga mazingira kuwapokea wageni wengi zaidi kadiri watakavyopatikana, kwa sababu huduma tunazo, tunayo mahoteli, tuna maeneo ya kutoa vyakula, lakini pia usafiri tunao wa ndani. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunaendelea kuimarisha. Lakini pia kupitia mashindano haya tumehamasisha mikoa ya jirani na ya maeneo ambako viwanja vitatumika, na tunaambiwa viwanja vitatu vitatumika wakati wote wa mashindano, Dar es Salaam na maeneo mengine. Shirikisho la mpira litatupa taarifa baada ya kuwa amekamilisha maandalizi. Kwa hiyo pia na mikoa hiyo nayo itaweza kunufaika. Kwa hiyo maandalizi ya maeneo yote hayo yanaendelea kufanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kupitia swala la Mheshimiwa mbunge, niwahakikishie Watanzania kwamba ujio huu kwetu ni muhimu sana. Tunatakiwa tushirikiane sote kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio, wageni hao kuingia, kuishi hapa na kurudi makwao wakiwa salama. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tuko salama. Lakini pia shirikisho la soka Tanzania liendelee kuimarisha maandalizi ya timu yetu ambayo itashiriki kwenye mashindano haya ili hatimaye tuweze kuibuka kidedea. Na sisi sote wa Tanzania tunawajibika sasa kuonyesha uzalendo kwa timu zetu zitakazofanikiwa kuingia timu yetu, ili kuitia moyo timu yetu. Na kwa hiyo mchango wa kila mmoja wa namna yote ile unahitajika katika hili. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba mashindano tumeyapokea, tuko tayari kupokea na wageni wake, na tutaendelea kushindana kwa sababu na sisi tuna timu ambayo itashindana na tunaamini tutafanikiwa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa muda wako. Sasa unaweza ukarudi kwenye kiti chako. Asante sana.